Baba, wewe naona uliwahi poteza pesa nyingi sana. Kuna roho ili kuingia. Haleluya. Naona huyu baba amewahi pata pesa. Wewe unatokea wapi? Dar es Salaam. Okay? Naona huyu baba aliwahi kupata pesa nyingi tu na sio mara moja. Na kati ya watu ambao walikuwa wana pesa kwenye jamii yao, yeye alikuwa mmoja wapo. Lakini Ibilisi alimpa marafiki na aliingia kwenye biashara ambazo hazikuwa sahihi. Sawa? Ibilisi akitaka kuzamisha uchumi wako, anakutafutia biashara yeye mwenyewe na nawapambe kabisa, sasa ile nalipa hatari. Sawa? Kwa hiyo unachukua zile pesa unaziingiza mahali afu azirudi. Huyu baba alikuwa na pesa na alikuwa na mzunguko mkubwa na alikuwa ni mtu anafanya kazi. Lakini Ibilisi alichukua nafasi akameza uwezo wake, akakuta kila kitu anachofanya kinamezwa. Anafanya hichi kinamezwa. Ha? Familia inamezwa, maisha yanamezwa, pesa inamezwa. Mwisho amekuja kwa Yesu.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Unajua pesa zinamezwa mpaka mtu unaweza ukaugua kisukari. Watu wengi sana wenye matatizo ya sukari wanakuwa wamepitia mambo mengi sana. Sasa huyu baba amekuja kwa Mungu na Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu. Anasema yule aliyemeza mali atazitapika.
Amen.
Amen. Yes.
Atafanyaje?
Atazitapika.
Atafanyaje? Baba, uko tayari zitapikwe?
Ndiyo baba.
Na huu nabii ni wa kweli.
Ni kweli kabisa baba.
Jesus Lord. Biashara ambayo nikuchagulie biashara ya kufanya sasa.
Sawa baba.
Yaani ninaona katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza ukafanikiwa sana. Japo Ibilisi amekuwa na kufuatilia. Unajua Ibilisi kazi yake anakupotosha yani. Eh? Na kama uko kwenye njia yenyewe anakwamisha. Kwa hiyo kuna njia mbili, anaweza kukwamisha au akakupotosha. Baada ya kuuza nyanya ukauza viazi. Umeona? Lakini akiona unauza kile kile ulichotakiwa kuuza au kama ni biashara, basi anakwamisha. Takuombea utapata pesa. Baada ya kupata pesa, fanya biashara inayohusiana na mali ambazo ni vyuma kama spare parts au magari. Fanya biashara zinazohusiana na vitu kama hivyo.
Nishafanya hizo biashara baba.
Umeshawahi kufanya? Sasa ulikwamishwa.
Amen. Hallelujah.
Wonderful. Tabiri nabii. Yes.
Umewahi fanya hizo biashara?
Nilifanya biashara baba, nilikuwa nikisafiri. Nilikuwa naenda China, naenda Hong Kong, passport yangu hiyo hapa.
Ndio. Huyu mtu ana passport yake hapa na ana picha hapa, amenona kama mburushi au Mwarabu au Muhindi. Ibilisi kampiga rafiki yangu. Pole sana. Naona uko na wazungu wengi sana hapo.
Ndio baba.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Hong Kong.
Ni Wachina hawa.
Yeah.
Ah! Hizo biashara umewahi kufanya ninazotabiri,
Nimefanya sana.
shetani akakukwamisha, hela zake zilizama. Unaona Mungu anavyoona? Nimeona huyu mtu anatakiwa afanye hizo biashara awe tajiri, na Ibilisi alimkwamisha. Anasema yeye amewahi kuzifanya na pasipoti yake hii hapa. Nafurahi sana kwa ajili yako. Inua pasipoti yako juu, mataifa yanaenda kukupokea. Nafungua milango 7 ya mafanikio. Nayaambia mabara 7 ya dunia Yakubali kuachia baraka za mtu huyu. Imekuwa.
Amen.
Mungu amesikia.
Asante.
Unaenda kustawi sasa. Kesi imeisha. Lakini ujihadhari. Ujihadhari kwa sababu ninaona mlango aliopitia shetani alikuweko mwanamke.
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli.
Sasa ukajihadhari. Nenda kaketi.
Jesus.
Yaani naona mlango alioingilia Ibilisi kudestroy uchumi wa mtu huyu, mwanamke alikuwepo. Jihadhari na wanawake.
And like you heal the sick and you